Nairobi, tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo taifa la Kenya kufikia sasa imenakili visa vinne vya M-pox, ila huenda kirusi hiki kikasambaa zaidi, kwani tayari wahudumu wa afya kutoka baadhi ya kaunti ikiwemo Nakuru na Kisii wametishia kuanza mgomo kwa kile wanachosema ni kutotekelezwa kwa maslahi yao. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Kaunti ya Nakuru ndiyo kaunti ya hivi punde kunakili kisa cha M-pox. Ilinakili kisa hiki mnamo tarehe 31 mwezi wa Agosti mwaka huu, na sasa kitengo cha afya katika kaunti ya Nakuru kimesisitiza kuwa hali hiyo inadhibitiwa ipasavyo na hakuna kisa kingine katika kaunti hiyo.
The only patient that we have is one that is isolated in our isolation center in Nakuru Referral Hospital. Is that 7-year-old male who is a truck driver.
Watu wote walikuja kwa karibu na huyu mgonjwa already wamewatrace na wamekuwa tested.
Kufikia sasa taifa la Kenya limenakili visa vinne ya M-pox, ila kuna hofu kuwa huenda msambao wa virusi vya M-pox ukakithiri baada ya wahudumu wa afya katika baadhi ya magatuzi ikiwemo kaunti ya Nakuru na ile ya Kisii kutishia kususia kazi kwa kile wanasema ni kutelekezwa na kaunti zao.
We have a problem with salaries. We've worked for 2 months in this county and we've not been paid. Tumelipwa ya 1 month, of which I believe hiyo pesa yote imeenda kwa madeni. You find one nurse managing like 40 to 60 patients.
I've been working day and night and there is no allowance for laboratory. Other cadres, they have the allowances.
Katika kaunti ya Kisii, madaktari, maafisa tabibu na wauguzi wametoa ilani ya siku 14 ya mgomo wakitaka serikali ya kaunti hiyo kufanya hima na kutekeleza matakwa yao.
Arbitrary transfers is one of the things we signed the return to work formula for. Number two, there are 3 clinicians who have never been paid for the last 25 months.
We are giving actually the county government of Kisii a notice of 14 days. Kindly honor the memorandum of understanding signed.
Haya yakijiri, maafisa tabibu kupitia katibu mkuu George Gibore wamesisitiza kuwa bado hospitali na wahudumu wa afya hawako tayari kudhibiti msambao wa M-pox iwapo visa vitaongezeka kwa kasi.
Na sisi tunataka kusema kama wahudumu wa afya hatujapendezwa kwa sababu hawajaweza kuhamasisha wahudumu wa afya ambao ndio wanakuwa kama ndio soldiers wa kuweza kupigana na magonjwa haya.
Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.